Kuja hapa Dar es Salaam na mataifa mbalimbali yamekutanika hapa Dar es Salaam kwenye hii ukumbi wa Mwalimu Nyerere, lakini lengo kubwa ni kuwakusanisha wahandisi washauri ama wahandisi elekezi, yani consulting engineers all over the Africa, yani kwa nchi zote za Afrika. Nadhani mataifa yote yako hapa: Kenya, Rwanda, South Africa, Misri, Senegal, Nigeria, name them all, Mozambique, wote wako hapa. Lakini wako hapa kwa sababu ya umoja wao. Wana kitu wanaita Federation of Consulting Engineers, ambao sinaweka tafsiri yake ni nini, lakini umoja ama ushirika au whatever wa wahandisi washauri. Na kwa sababu hiyo hawa ndio watu ambao actually kabla watu hawajafanya kazi yote ya kihandisi, hawa ndio wanaofanya design, hawa ndio wanaofanya usanifu. Kwa hiyo kama kuna barabara inajengwa, hawa watu ndo ambao wanasanifu, wanaangalia, wanapita, wanafanya kitu tunaita upembuzi yakinifu, alafu wanafanya usanifu, kwa maana ndio wanaoweza kuja na kitu kinachoitwa kama ni barabara tunasema barabara iliyosanifiwa, ambayo itaonyesha barabara hiyo itajengwaje, wapi kutakuwa na daraja, wapi kuna maji maji, na kwa hiyo mjenzi atakayekuja ambaye ni mkandarasi ama contractor atatakiwa afanye nini. Lakini hawa watu pia ndo wanaokuja na gharama ya mradi wowote. Sasa hilo nimesema kwenye barabara, lakini ndio linalofanyika kwenye reli, ndio linalofanyika kwenye nyumba, ndio linalofanyika kwenye umeme. Kwa mfano tunaposema bwawa la Nyerere, hawa watu kwanza ndio waliotengeneza picha wakawa wanaliona, kwa mfano bwawa la Nyerere liko kichwani ama liko kwenye maandishi, na ndio wanao kama na michoro kwamba kwa mfano bwawa la Nyerere itakuwa hivi. Kwa hiyo unaona sasa wanakutana kupitia kazi zao, kubadilishana uzoefu, lakini pia kutokana na mabadiliko mbalimbali ya kihandisi ambayo yamekuwa yanaendelea, ndio maana wana utaratibu wa kukutana kuona, je, taratibu zao bado zinakidhi vigezo ama kuna haja ya kufanya mabadiliko. Na ndio maana umesikia leo tumekuwa na watu maarufu sana katika mkutano wa leo kama Profesa PLO Lumumba kutoka Kenya. Tumekuwa na makamu wa rais wa nchi ya Tanzania kuja kama mgeni rasmi kwa sababu ya umuhimu na kazi kubwa wanayofanya hawa wahandisi. Sasa katika kitu ambacho wamekielezea, wametoa changamoto kwa wahandisi washauri waangalie namna ambavyo wanaweza kwanza wakatengeneza wahandisi washauri wazuri wa Afrika, na kwa maana ya Afrika wahandisi washauri wa Tanzania. Kwa mfano sisi tuko Tanzania, unakuta wahandisi wengi washauri wa miradi mikubwa sio wazawa ama sio wa Tanzania, wengi tunaagiza kutoka nje, lakini hali kadhalika kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo wametoa challenge kuona ni kwa nini pamoja na kwamba tumeanza kufundisha vyuo vyetu siku nyingi bado hatujapata wahandisi wetu washauri. Sasa hili kongamano kama haya yanakwenda kujibu, pengine ni kwa sababu ya vifaa, pengine ni kwa sababu ya mitaji, ama ni kwa sababu ya kutofanya kazi pamoja. Sasa tunataka tutokeje? Tunatakiwa tutoke ili kazi ambazo zinafanyika katika nchi zetu za Afrika ikiwepo Tanzania, ambacho kuna kitu tunaitwa local content, yani kazi nyingi ziweze kufanywa na watu wetu wa Tanzania. Badala yake ni kwamba hata kama tutakuwa na miradi mingi ambayo inafanyika katika nchi zetu za Afrika, bado kama wataalamu watatoka nje, ni kwamba fedha nyingi itakuwa inatoka Afrika inaenda Ulaya ama inaenda China kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo ni kuwawezesha hawa kuona tunatokaje hapa ili kazi zetu zinazofanyika zifanyike na wazawa, ambao hawa wazawa fedha tunazowalipa ziweze kubaki hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo watakwenda kuyajadili. Kwa hiyo ni kati ya mikutano mikubwa ya kihandisi katika Afrika, na unaona pia wengi wamehudhuria kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo utakuwa ni session wameanza jana, leo na watakuwepo pia na kesho kujadili changamoto, mafanikio, lakini wanatokaje pia kulingana na utafiti wao na usanifu wao na haya mabadiliko ya nchi ambayo sasa yameanza kuathiri sana miundombinu yetu. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi ni kati ya mambo ambayo watayajadili ama wanaendelea kuyajadili, na tumeona pia wale keynote speakers like Lumumba, lakini pia makamu wa rais amepose hizo challenge kuona Namna gani uhandisi wao unaisaidia Afrika. Na tukifanya hivyo ambapo tunahitaji sana miundombinu, basi tutakuwa tunapandisha uchumi wetu, lakini tutakuwa tunaboresha na sisi fike mahali wataalamu wetu waanze kutoka Afrika kwenda sehemu nyingine.
Huu mkutano una manufaa makubwa kwa nchi yetu. Mojawapo kwanza ni kupata fursa ya kupata mrejesho na pia kubadilishana mawazo na wenzetu wataalamu washauri wa nchi nyingine za Afrika, hata nje ya Afrika. Kama unavyojua, kuna watu wametoka pia Ujerumani, kuna watu kutoka Canada, kuna watu kutoka Marekani na nchi kadhalika wa kadhalika. Kwa hiyo vile vile tutakuwa na tunaweza pia na wao pia kuna mengi ya kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu sio sisi kuchukua, hata sisi pia kutoa kama mambo ya kiutaalamu. Na vile vile kama unavyojua kuna watu wa nchi zaidi ya 100 na kila anayekuja amelipa kama sio chini ya shilingi bilioni 2. Kwa hiyo tuna hiyo ni hela zote zimeweka katika uchumi wa nchi. Kwa hiyo maana yake nyingi, kuna ajira zimetengenezwa nyingi tu kuanzia tumeanza maandalizi mwaka jana mwezi wa 10 mpaka sasa hivi mpaka hapo kesho. Kwa hiyo vile vile tunazidi kujitangaza, ni fursa ambayo pia nchi yetu imezidi kujitangaza. Kwa nchi zote hizo wanafuatilia kwenye mitandao, kwa mfano Zoom, kuna YouTube, wote wanafuatilia. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani tunapata fursa kama nchi kutokana na mkutano kama huu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.